Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana ni PMTV na Hans Rafael. Unapokuwa unamsikia Hans Rafael, basi katika kipindi hiki unakuwa unazungumzia soka la Afrika na hasa kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana Mr. Everest, mambo yanaendaje?
Na mambo vipi? Kama kaa PMTV ndani ya PMBet.
Kwema? Ndani ya wao ndo wanatufanya tunatamba.
PMBet. Sahihi kabisa. Chama kubwa PMBet.
Bwana, tukizungumza yale ambayo ulikuwa unazungumza redioni uliyaweka PMBet, na je, hela ulikula au liliwa?
Mechi ya Simba. Mechi ya Simba niliweka Simba ongoze first half.
Uliweka Simba kule first half.
Ilikuwa na odds ya 2.14 first half ndani ya PMBet.
Okay.
Ndivyo nilivyobeti.
Ukavuta.
Nilikula na mechi ya kwanza nilimuua Simba.
Nayo ukala. Bwana, hatari sana.
Cheza kwa akili tu.
Kuweka Simba ongoze first half na kutoweka matokeo ya ujumla ilikuwa inaonyesha wasiwasi. Of course iliakisi kile ambacho ulikuwa unaongea katika kipindi watu walikuwa wanasikiza kupitia Crown. Mnyama amevuka kwenda hatua ya robo finali, kwenda hatua ya nusu finali. Tathmini yako huko anakoelekea iko vipi?
Anakoelekea ni kugumu. Kugumu kwa sababu anakwenda kukutana na timu zenye quality zaidi. Ukiwazungumzia Stellenbosch unazungumza timu ambayo ni changa kwenye hii michuano, lakini ukitazama ni timu ambayo iko compact kweli kweli, wanazuia vizuri sana. Ni timu ambayo ina speed kweli kweli, intensity ya hali ya juu sana, quality. Ukitazama kina Nduli kwenye midfield wanafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo ni hiyo timu ambayo ni changa, lakini kwenye hii level ambayo wamefika hawana cha kupoteza. Yaani wako semi final ni hawana cha kupoteza. Kwa hiyo watakuja kweli kweli kukuharass, na ni timu ambayo tayari ina confidence kwa sababu wamecheza na Berkane kwenye michuano msimu huu, wamemuondoa Zamalek. Imagine unamuondoa bingwa mtetezi. Sio kitu chepesi kiukweli. Ni kitu kigumu na unaweza ukaona quality waliokuwa nayo.
Umezungumzia hapo, tukianza kuiangalia yenyewe kiundani kidogo kiufundi. Kwenye timu ambazo zimeruhusu mabao machache zaidi ligi ya Afrika Kusini, ukitoa Mamelodi na Orlando Pirates, anafuata Stellenbosch ameruhusu mabao 17 pekee, mabao matatu zaidi ya Mamelodi na Orlando. Hii inaweza ikawa inatoa tahadhari gani kwa mnyama?
Ni kwamba wanakwenda kukutana defense nzuri, kwenda kukutana timu ambayo ina defend vizuri. Wachezaji wao wengi wana energy, na nimetazama vizuri mechi zao mbili ambazo wamecheza na Zamalek, na hususan hii mechi ya pili ambayo walienda kumfunga Zamalek nyumbani. Ni timu ambayo inazuia kweli kweli. Ile compactness unaiona, fearlessness kwa wachezaji, willingness, ni vitu ambavyo unaviona, and then wanachagua moment za kukushambulia kwenye counter attack. Ni game ambayo ilikuwa bila bila, tulikuwa na chat kwenye group kazini, nikamwambia hii game Zamalek anatoka. Haikupita hata muda akafungwa goli. Wana timu nzuri sana Stellenbosch.
Okay.
Nadhani hata Fadlu mwenyewe amekiri kwamba anaenda kukutana timu yenye quality. Ukimsikia Magori naye mwenyewe amekiri kwamba anaenda kukutana timu yenye quality. Yeah.
Lakini kwa safu ya ushambuliaji ya Simba unavyoiona, kipi hasa kinapaswa kuongezeka unapoenda kukutana na defense ya aina hii?
Ufanisi. Ufanisi, wanatakiwa kuongeza ufanisi kwa sababu hizi ni mechi ambazo utarajii watu watatengeneza nafasi 10. Ni mechi ambazo tengeneza nafasi 3, 4, unatakiwa kuziconvert kuwa magoli kwa sababu bao la ugenini bado linafanya kazi. Umeona? Na Simba lazima wawe makini zaidi kuweza kuweka mpira kambani, na wakati huo wanatakiwa kudefend vizuri ili wapinzani wasipate goli la ugenini, kwa sababu wakishapata magoli ya ugenini yanakuwa affect kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu uliokuwepo kwenye hiyo battle ambayo wanaenda kukutana nayo.
Tunavyozungumzia Stellenbosch tunazungumzia uwepo wa wachezaji, tumegusia safu ya ulinzi akiwepo Ismail Olivier Traore ambaye wakati Marumo anacheza na Yanga hapa naye alikuwa ni sehemu ya kikosi. Pengine uwepo wake kwenye safu ile na akiwa ameshawahi kucheza hatua kama hii, unaweza ukawa una msaada wowote kwa wapinzani wa Simba Stellenbosch?
Nadhani alikuja akacheza na Yanga, kucheza na Simba, na sijui kama Simba walimstudy kwa sababu hawakujua kama watakutana naye kwa kipindi cha hivi karibuni.
Yeah, alicheza na Yanga.
The issue ni kwamba Fadlu atatengeneza plani ambayo itaenda kukabiliana na Stellenbosch kiujumla. Sasa ukizungumzia wachezaji ambao wamewahi kucheza hizi stage utamtaja Les Banku. Les Banku naye alikuwa na kikosi cha Marumo Gallants, umeona kilichotolewa na Yanga, naye yupo kwenye eneo la kushambulia. Msimu uliopita alikuwepo Mamelodi pale anacheza. So unaweza ukaona lazima utengeneze plani ya kukabiliana na Stellenbosch Kiujumla, sio mchezaji mmoja mmoja.
Okay, sawa. Zimetoka taarifa ambazo of course hazijawa official lakini zinaendelea kuenea kwamba mchezo unaweza ukapigwa katika ardhi ya Zenji, na tayari kwenye comments imeshaanza kuonyesha disappointments kwa baadhi ya mashabiki kutokana na ile kwa Mkapa hatoki mtu, sasa wanaelekea Zenji. Unaweza kuwa kuna athari yoyote ya kuhamishwa kwa mchezo kuelekea huko?
Katika raundi kama hizi unahitaji kuwa kwenye uwanja wako wa nyumbani ambao unabeba mashabiki 60,000. New Amaan Complex, nimesikia taarifa sasa hivi unabeba watu sio 14,000. Kama wanazidi, I'm not so sure kama watazidi 30,000. Umeona? Bado haifiki hata nusu ya Mkapa ambao inabeba watu 60,000. Kwa hiyo ni changamoto. Unahitaji atmosphere, unahitaji man on. Tunasema shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Unahitaji kuwa nao watu 60,000 ambao watashangilia muda wote. So kama unapunguza kutoka 60,000 unaenda kupata mashabiki 14,000, kwanza unapunguza mapato, pili unapunguza hali ya ushangiliaji na support ambayo ingekuwa nje ya uwanja. Tuliona kwenye mikwaju ya penalty jinsi ambavyo mashabiki waliwa pressurize wachezaji wa Masri, umeona. Sasa kama mnakuwa 14,000 means ni wachache. Kwa hiyo I'm so sad kwamba Simba wanaenda kucheza mechi New Amaan, ni kama watakuwa tu ugenini tu.
Eh?
Kama tu watakuwa ugenini.
Ni kama neutral ground hiyo.
Ni kama neutral tu.
Na inaweza ikawa ni advantage kwa Stellenbosch.
Yeah. Ndio. Unahitaji kucheza kwenye uwanja ambao tayari ushaumaster, mashabiki wako wapo pale, unajua chocho zote na nini. New Amaan Complex unaenda tu na ni kama mgeni tu.
Bwana, Stellenbosch kitongoji fulani ambacho kipindi hichi cha baridi na kuwa napata picha ya kule kinachoendelea, kwa maana wanatengeneza sana wine kuwasaidia kutokana na hali kama hii. Ile timu imebeba ni kama matumaini ya watu wa Cape Town, ukizingatia timu ya mjini Cape Town haifanyi vizuri. Simba wanapoelekea kule, kuna test yoyote ya tofauti wanaweza kukutana nayo?
Yeah, kiukweli sio mechi nyepesi. Mimi nakwambia ukweli, sio mechi nyepesi. Yaani lazima waende wakiwa wamejipanga kwa sababu watakuwa tested. Stellenbosch ni timu ambayo haina cha kupoteza kwenye michuano. Yaani kwa hii round ambayo wamefanikiwa. Wamefanikiwa. Ogopa sana kukutana na timu ambayo haina cha kupoteza. Yaani hapo walipo tayari washafanikiwa.
Hivi hapo inakuwaje unakutana na timu ambayo haina cha kupoteza? Kiufundi wanaweza wakawa vipi?
Hao watu wana riski sana.
Okay.
Na ili ufanikiwe lazima uriski. Sababu huna cha kupoteza. Yaani hata ukitolewa tayari ushafanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukariski muda wote. Kwa hiyo timu ni ngumu sana. Simba wanaenda kukutana na testi kweli kweli. Testi kweli kweli.
Licha ya kwamba Fadlu amezungumza kwamba yeye pamoja na staff yake yote wanawafahamu vizuri Stellenbosch kwa sababu of course wamezaliwa kule na hata mke wa kocha msaidizi wa Simba of course naye anatokea pale pale Cape Town, wanawafahamu vyema Stellenbosch.
Yaani sahihi ndo kitu kizuri zaidi, wanajua vizuri mazingira, wanajua atmosphere ya pale iko vipi, wanajua mashabiki wa pale wako vipi, wanajua wachezaji wa Stellenbosch. Hiyo ndo advantage waliokuwa nayo Simba, kwamba wana mtu ambaye anawafahamu vizuri. Lakini mwisho wa siku quality itaamua uwanjani. Unaweza kuwa unawafahamu watu lakini bado wakakufunga. Wewe unafikiri Mourinho alikuwa haijui Barcelona? Anaijua nje ndani, lakini akikutana nayo inamkanda. Umeona? Wewe unafikiri watu Manchester United hawajui vizuri City? Wanaijua, lakini wakienda pale wanakandwa. Quality uwanjani. Kwa hiyo the issue ni mipango tu na plan. Nitakuja kukutoa tamko, nikitoka leo nitazua balaa. Wewe acha tu.
Kumbe kuna tamko kaka.
Rafiki yangu wewe acha tu.
Bwana, kwa kumalizia, kocha David Fadlu kuna kauli aliitoa kwenye post match press conference akizungumza kwamba Simba inahitaji kiungo mshambuliaji mzawa bora namba 10. Ikatafsiriwa na watu kwamba pengine ni Feisal Toto. Lakini tumeona kupitia akaunti yako ya usajili na Hans Rafael umezungumza dau ambalo Yanga wameliweka kwa Fei Toto. Hii saga unaionaje hasa?
Saga ishakuwa ngumu. Saga ishakuwa ngumu. Simba walifanya mazungumzo na Fei Toto. Huo ni ukweli ambao haupingiki na ofa iko mezani. Aliwekewa. Aliwekewa kiasi ambacho ni shilingi milioni 600, milioni 400 itangulia akisign, milioni 200 itakuja kwenye msimu wake wa pili. Lakini Yanga wamevuka pale, wamekwenda 750. Mshahara mnono zaidi, nadhani unaona nimeumention pale. Kwa hiyo Yanga wanamtaka Fei kwa sababu wanajua Azizi anaondoka. Simba nao wanamtaka Fei kwa sababu wanahitaji namba 10. Kuna vipengele ambavyo vipo vya mkataba hapo. Fei akienda Simba inabidi Azam wailipe Yanga bilioni 1. Sio Simba wailipe Yanga, Azam inabidi wailipe Yanga bilioni 1.
Bwana.
Unaona ugumu uliokuwepo hapo katikati. So
Na hapo nao pia natakiwa wapate hela yao pia ya
ndio.
kwa ina maana hapo tunazungumzia kwenye B2 hivi itoke ili watu wafanikishe.
Na tatu inaweza ikafika. Sasa hiyo 750 ni sign on fee. Unajua kuna utofauti wa sign on fee na signing fee. Signing fee ni pesa ambayo inaenda kwa timu inayomuuza mchezaji. Sign on fee ni pesa anayopata mchezaji. Kwa hiyo milioni 750 ni sign on fee, hiyo ni ya Feitoto.
Okay. Sisa.
You understand, eh? Hiyo ni ya Feitoto.
Kwa ina maana hapo Simba anaweza akaangalia utaratibu mwingine sasa.
Simba ni timu kubwa ambayo ina hela, ina budget. You never know, wanaweza kapindua meza wakapeleka ofa kubwa zaidi. Tusubiri tuone, kwa sababu Fei bado hana makubaliano na Yanga wala Simba.
Kati ya wawili nani anamhitaji zaidi Fei?
Sasa kiufundi wote wanamhitaji. Azizi angekuwa anabaki Yanga ningekwambia Simba wanamhitaji zaidi, lakini kwa sababu Azizi anaondoka, wote wanamhitaji Fei.
Lakini tunaona kuna mechi Yanga wanacheza bila Azizi na wanazima ndiki fresh.
Trust me, wote wanamhitaji Fei.
Okay, sawa sawa. Bwana Hansi, shukrani sana.
Nashukuru sana.